Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amewataka wananchi wa mkoa wa Pwani kujitokeza kwa wingi katika kuwapigia kura wagombea wote walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika kesho tarehe 27 mwezi wa 11 2024.
Naomba wananchi wote wa mkoa wa Pwani tuhakikishe tunajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Na ili upige kura vizuri, lazima maandalizi yale uyaandae leo. Ndugu zangu, kina baba mko hapa, kina baba wenzangu, lakini kina mama mko hapa tena, mmejitokeza kwa wingi. Kila mmoja amuandae mwenzake kesho mapema sana kwenda kupiga kura. Na nasema umuandae kwa sababu unatakiwa ukilala ulale na furaha, ili ukiamka uwe na furaha. Maana ukiamka na hasira unaweza kwenda kwenye kisanduku cha kura ukapiga kura msipokusudia. Lakini ukiwa na furaha, ukifika unaangalia mwenyekiti wa mtaa wa Chama cha Mapinduzi, unachukua, unaweka wa. Hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba maandalizi yale yaanze leo, na hii inathibitisha viongozi wetu wanaopata nafasi ya kuiongoza nchi yetu kazi nzuri wanayoendelea kuifanya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wanapwani, mimi huwa napenda sana kuambia kina mama, Mheshimiwa Mwenyekiti, kina mama ukiwakabidhi jambo haliharibiki. Ukiwapa shughuli kina mama kaisimamieni hii, haiharibiki. Kwa hiyo kina mama hakikisheni kura nyingi zinakwenda kupigwa, ama kura zote zinaenda kupigwa kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini kina baba lazima tuwepo, tusimamie, tuongoze, tutoe baraka. Kina baba twende tukashirikiana, tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda. Hii ndio kazi ambayo tunakusudia kuifanya kesho. Wanapwani, nimeona mikakati yenu, nimesikia mikakati yenu na nimeambiwa namna mlivyojipanga. Asiachwe mtu nyumbani, kila mmoja lazima aende akapige kura kesho. Hii ndiyo utaratibu ambao tunapenda utumike Chama cha Mapinduzi.
Amesema hayo katika mkutano wa hadhara kufunga kampeni kwa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani katika uwanja wa stendi ya zamani ya mabasi Kibaha Meli Moja, wilaya ya Kibaha mjini. Amesema kila mwananchi ana haki ya kutekeleza takwa la kikatiba la kuchagua kiongozi anayemfaa na kumwamini, ambao ni wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi ndio wenye sifa zote za kuwa viongozi wa serikali za mitaa kutokana na sera nzuri na ahadi zinazotekelezeka. Mjumbe huyo wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa amewaahidi wananchi wa mkoa wa Pwani kuwapa kila aina ya ushirikiano katika uchaguzi huo ili kuhakikisha CCM inaendelea kushinda na kushika dola kutokana na viongozi wake wazuri, sera zinazotekelezeka na utekelezaji wa ahadi wanazoahidi kwa wananchi. Mjumbe huyo wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema kuwa uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwa Chama cha Mapinduzi ni matayarisho ya uchaguzi mkuu wa nchi wa mwaka 2025 ambapo Chama cha Mapinduzi kimejipanga kupata ushindi mkubwa kwa kishindo. Nikiripoti kutoka VOP TV Online, mimi ni Fatma Haji.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.